Yanamwongea Yesu, yanaongea habari ya falme mbili. Falme wa kwanza ni wa Shetani, na lazima uelewe Shetani alikuwa malaika wa Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Biblia ya kwamba aliitwa nyota ya alfajiri. Bwana Yesu alimuumba kwa ukamilifu, akatia ndani yake kila urembo, akatia kila uzuri, akawa malaika mkuu. Lakini alipoendelea, tamaa ikamuingia, na tamaa ilipomuingia akasema, nataka kuinua kiti changu juu ya kiti cha Mungu. Na maandiko yanasema akafukuzwa mbinguni, akaanguka duniani. Alipoanguka duniani, alikuta mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na alipofika akatafuta vile ambavyo atamharibu mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikaa vizuri na Mungu. Maandiko yanasema masaa ya jioni Mungu angetoka mbinguni aje atembee kwa shamba la Edeni, asalimie rafiki zake aliyowaumba kwa sura na kwa mfano wake. Yaani Mungu alikuwa anajiangalia kwa mwanadamu, anajiona, na kwa hivyo alipenda ushirika na mwanadamu. Hakusita kutoka juu, hakusita kuja duniani, hakusita kuwajulia hali, hakusita kuwaongelesha, aliwapenda wanadamu. Yesu anasema akapaa mbinguni ili hali ametupenda upeo. Yesu alitupenda mwisho, Yesu alitupenda yake yote. Akipaa mbinguni aliacha ametupenda, aliacha ametupenda, ameacha ametulike. Yani aliacha kila kitu kinaitwa upendo, lakini hakuacha ameua shetani, ila aliacha ametupatia mamlaka, aliacha ametupatia uwezo, aliacha ametupatia nguvu, aliacha ametupa nguvu. Atia Yesu shangwe na vigelegele. We can destroy the destroyer. The devil is powerless. He has no power. Akatafuta ujanja. Kazi ya shetani ni kudanganya. Nakumbuka nikikua, sikuwa ninajua sigara ina maana gani, na hata nilipoivuta mara ya kwanza sikusikia hata maana hiyo kitu, lakini nilikoa, ila akaendelea kuniambia kunywa ukitaka kuwa mwanaume. Mwanaume ni mtu anavuta sigara. Yaani shetani ni mwongo, shetani ni muuaji, shetani ni mharibu, shetani ni mtesaji. Lakini nasema kuna aliyekuja baada ya shetani kuja, kuna aliyekuja. Uwe na uzima, uwe na tele tele, ukae nao tele tele. Kazi ya shetani ni kuua. Ghafla nikajikuta navuta tena navuta kwa njia ambayo siwezi kuacha, kwa sababu shetani anafundishaga watu vile vitu vitawaua. Hakuna siku shetani atakufundisha kitu kitakachokupatia uzima. Kazi ya shetani ni kutumia pesa yako akufundishe vitu ambavyo vitakuua, na ndio maana ameleta kila aina ya pombe. Kazi ya pombe ni kuua. Kuna familia zijasoma kwa sababu baba alifungwa na ulevi, kwa sababu baba alifungwa na ulevi. Kuna familia zina mahali pa kujenga kwa sababu baba alifungwa kwa ulevi. Aliuza shamba kidogo kidogo, akikunywaga pombe, akitakiwa na shetani anywe sumu ili afe aondoke. Unaibiwa ukamalizwa. Binti, unaona kama umepata, umepatikana. Siku zako za kuona hiyo raha unaitafuta zitageuka za machozi yasiyo na mtu wa kuyafuta. Nakumbuka mahali sitasema kwa sababu muhusika asiwe hapa akaenda kunigombeza baadaye. Lakini dada moja ametoka kijijini, amewanda, amenawiri, akaona fursa iliyoko kwa shetani, aingie mjini, auze mwili, apate pesa, afanikiwe, aishi maisha ya raha.
Mwanamke ni mafupi na yamejaa taabu, hayajajaa raha, yamejaa taabu, yamejaa shida, yamejaa dhiki, yamejaa misiba. Lakini kuna aliyekuja. Sema kuna aliyekuja. Hayo ndiyo anabadilisha maisha. Dada akaingia town, na town akaanza kuonekana na wanaume ambao wameingiwa na pepo na shetani, kwa sababu wanaume wanamalizika kwa sababu ya pepo ya shetani. Watu wanasema eti uchumi ni mbaya, Ruto ni mbaya. Wewe ndio mbaya, kwa sababu pesa yako ukipata kuliko upanga vile utasaidia familia yako, umeipangia vitu vya aibu, umeipangia vitu vibaya. Shetani anataka kukumaliza, utashaidika. Yesu anataka kukuponya. Yule dada akapiga tauni mtaa, na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, haikuchukua miaka kabla hajaambukizwa ukimwi. Na ukimwi alipoambukizwa, wakati huo ndio hakukuwa na dawa, akaanza kusinyaa. Alipoanza kusinyaa, wanaume wakaanza kumtoroka moja baada ya mmoja. Town ikawa ngumu kuishi, akashindwa kulipa nyumba, akaona kile kimebaki, arudi kule kwa ile kijiji ambao shetani alimutoa kwa roho ya uongo. Yule madamu akarudi kijijini, akakuta baba yake na mama yake, lakini hana chochote cha kupokelewa ila kuleta ugonjwa, na ndani ya hiyo familia hakukuwa na maisha bora, na kwa hivyo akakaa ndani ya nyumba, chakula ni shida, yeye anahitajika kula balance diet, lakini kule ndani chakula ile inapatikana ndio inastahili kukuliwa. Na kwa yule madamu akakonda, akashindwa na kula, akalazimishwa kula, lakini hakuweza kula. Baadaye yule baba wa nyumba akachoka hata na yeye, akachukua mkwaju, akaja akamulamba viboko akiwa amelemewa na ugonjwa, akaamua muchapilie, akamchapilia mtoto wake katika hali hiyo mbaya ambayo yuko ndani mwayo. Lakini shida sio yeye, shida ni shetani aliyemuiba, shida ni shetani aliyemdanganya, shida ni shetani anayetaka kumuua, na shida ni shetani anayetaka kupeleka jehanamu. Nasema jioni ya leo kuna Yesu amesimama, kuna Yesu amesimama, kuna Yesu amesimama. Una ujanja mbele ya shetani, hata usome uitwe profesa, una ujanja mbele ya shetani, hata uitwe milionea, una ujanja mbele ya shetani. Yesu amenyoosha mkono, Yesu anakuita, Yesu anakutaka, Yesu anakuita. Yeye ndiye anajua gharama yako. Baada ya muda sio mrefu, yule mdada akapumua pumzi ya mwisho na akafa na akazikwa, na historia ikaisha. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu, kijana uliyeko hapa, usipokubali mkono wa Yesu, maisha yako shetani ameyapangia shida ambayo hauna mtu atakayekusaidia. Utakunywa pombe, lakini anaelewa ile pombe unakunywa ndio itakupeleka kaburini. Wakati mmoja kule kwetu kukaja kunywa hii pombe itawabakua, yani itawatwanga. Na kwa hivyo, kwa sababu hakuwa anajua kuongea, siku hiyo tukaona sema mchana, mama amejaa mshiko, anataka wanaume waache kunywa pombe inawamaliza nguvu za kiume. Nasema uhitaji pombe, unahitaji Yesu, unahitaji mwana wa Mungu, unahitaji msaada wa yeye aliye. Unahitaji msaada, hauhitaji pombe, hauhitaji pombe. Wengi wanaojua Taveta hapa Kimana wanajua kwa sababu ya mawe ya kujenga. Kuna mzee mmoja jirani yangu alikuwa mlevi. Siku moja akatoka kwenda kunywa. Akiwa anakunywa, Joshua ni shahidi, akaona gari imekuja mahali anakimbia mawe, maana yake pesa imeingia. Akatoka kilabuni mbio ili aje apakie mawe apate pesa aende akanywe zaidi. Akakimbia, alipokuja kusimama akaanguka. That was it. Shetani anataka roho ya mtu. Shetani hataki pesa. Ndio maana amewapatia watu nyoka, wengine amewapatia fisi. Kuna watu hapa usiku sio watu, Lakini nasema katika anga la roho, Bwana Yesu akukamate, Bwana Yesu akukamate. Tabia yako itaendelea hapa. Tumetangaza Yesu, tumetangaza Yesu. Yule mzee akaanguka, akapumua ya mwisho, mawe yale ya kupata pesa, pombe ile ya kunywa tena, akaishia kushikwa. Nakumbuka nikiambiwa siku ya mazishi, baada ya kukaa mochari muda wa kutosha, analetwa kuzikwa. Jua la Taveta limewaka kwenye jeneza, watu wakienda kumwangalia yule mzee, chang'aa ilikuwa inapumua ndani yake, lakini alikuwa anafanya prrrr. Watu wakafikiri wanazika mtu ako hai, maana chang'aa inachemka, chang'aa inachemka, chang'aa inachemka. Nasema Yesu amenyoosha mkono leo, Yesu amenyoosha mkono leo, Yesu amenyoosha, Yesu amenyoosha. Unaenda kubaya bila Yesu, unaenda kubaya bila Yesu, unaenda kubaya bila Yesu, bila Yesu unaenda kubaya, unaenda kubaya. Ilikuwa natoka na Ndegwa Emali, tukifika hapa unachimba mawe ya Tangaseme, tukakuta kumelitokea ajali kubwa. Ndegwa akaniambia hapa pamefia mtu wa simenti, bonge la mtu, yani bonge la mtu. Gari imetoka kwa barabara, tena Prado, gari imetoka imeingia kwa shimo, mtu amefia hapo. It is over. Maisha ni upepo, maisha yana kesho, anayajua Mungu. Mungu ndiye anajua kesho. Kesho sio yako. Maandiko yanasema ukishikia neno la Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wakati wa kujisalimisha ni sasa, wakati wa kuokoka ni sasa. Ukifa kuna wokovu. Sala za marehemu ni sala zilizochelewa na zinaombagwa na pasta aliyechelewa. Sala za kweli ni saa hii, saa ya wokovu ni sasa. Kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu ayatengeneze maisha. Miaka zaidi ya 30 nilikubali Yesu maishani mwangu. Wakati niko kijana mdogo wa miaka 18 nilisikia dhambi imenilemea na nikaona kaburi, kwa sababu vitu shetani anafundishaga watu havinaga uzima, vimebeba mauti. Kwa hivyo alikuwa anataka kuniua, Yesu akaniita nami nikaitika. Leo nimetembea na Yesu toka miaka 18 mpaka leo na miaka 52, bado ninatembea, bado ninaishi, bado nina matumaini, bado nina nawiri, bado nina stawi, bado nina afya, bado nina kesho hapa duniani na mbinguni, kwa sababu ya neema za Bwana, kwa sababu ya huruma za Bwana. Yesu anakuita kijana, unamhitaji Yesu alia. Yesu alia. Siku moja natoka nyumbani kuja maombi saa 8:30 kule kanisani, saa 9 naona kijana mdogo wa miaka 18, miaka 20 hivi ametokea mahali. Unajua mtu ametoka kufanya vitu vibaya, unamjuaga. Nyuma yake nikaona mama mzee wa miaka 50 kuelekea 60. Gogo gogo tagana. Yaani nikaona mama mzee. Nikasema sio bure kijana ametoka mapema, kwa sababu huyu shushu. Ndugu zangu, nikaona kijana ambaye kesho yake imeuawa, kesho yake imemalizwa, kesho yake imetiwa kwenye shimo, kesho yake imekuwa taabu. Kuna wamama wazee wanaua vijana, na ninakutangazia kwa neema za Bwana, ondokana na vijana, naeleka ugonjwa wako huko. Cha kushinda umeinulia vijana nguo, mapaja yanakaa kama ya kobra, yaani umezeka mpaka mapaja yanakaa kama ya kobra. Kazi yako ni kuharibu maisha ya vijana. Hata vijana, inua mikono juu, maana Yesu usiku wa leo anaenda kuachanisha na hicho kitu, ili wana maisha yaliyo na kesho, ili wana maisha yaliyo na kesho. Sema nakataa kuuawa.
Kuuawa. Amekataa kuuawa. Shetani anaga dhambi ya heshima. Ile dhambi inafanywa na mtu wa kawaida ndio hata waheshimiwa wanafanya. Niliona juzi mama mwingine anaitwa Warioba anasema nimeondolewa useneta maana nilikataa kupeana bidhaa zangu. Nikasema kama ana Yesu siangepeana, kwa sababu kila mkate wa mtu unatarajia kufanya nini? Biblia inasema kila mkate wa mtu ngoma yake lazima ucheze. Nasema majira yamefika, Kimana tukubali Yesu. Watoto wa Mungu tuokoke, watoto wa Mungu tupe Yesu maisha. Kesho iko na Mungu, kesho iko na Mungu, kesho iko na Mungu, kesho iko na Mungu, kesho iko na Mungu. Mungu ndiye anaweza akakupa uzima. Siku moja mama moja amekuja pale kanisani, nashukuru Pastor Meshaki yako hapa, akaniambia, Pastor, saa hii ni msimu wa nyanya, ziko nyingi, wanaochuma wana pesa kuliko wenye nyanya, lakini natokea kijiweni sipati hata mtu akunipatia kazi ya kuchuma, kwa sababu niliota mtu akiwa ameninyang'anya ndoo, na mimi nikachukua ndoo yangu nikamficha, nikamwambia mama, umeficha hewa, ndoo ilishachukuliwa na shetani katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia piga magoti tumlilie Bwana. Mara ghafla pepo ya kuiba ndoo ikatoka, nikamwambia mama, enda ukafanikiwe, pana msaada kwa Mungu. Yule anataka kumaliza kibiashara, Yesu yupo leo, Yesu yuko hapa. Yule anataka kumaliza kimaisha, Yesu yuko hapa. Kubali mkono wa Yesu ulionyoshwa, kubali mkono wa Yesu ulionyoshwa, kubali mkono wa Yesu ulionyoshwa, kubali mkono wa Yesu ulionyoshwa. Na ubili Rumuruti, wengi wanaelewa Rumuruti. Ikiwa na miaka 25 nilikuwa na ubili Rumuruti. Hapo ndipo nilipelekwa na Bishop Njenga, na atakuwa hapa mwezi wa 8 na Musyoka kuleta habari njema za Yesu. Asema nikiwa Rumuruti nikoko na ubiri Injili, masaa ya jioni kama haya nimetembelewa na binti, na mimi nimeokoka mpaka nimechomelewa, hata sishikanishagi network. Yaani network yote ya dhambi Yesu alikata, imebaki network ya mbinguni. Binti akaniambia nimekuja hapa maana na shida. Nikamuuliza shida gani? Akaniambia nilikuwa nimeokoka nikaamua kuacha wokovu. Sasa nikwambie mtu wa Bwana, hakuna kitu cha dhamana kama wokovu ulionao. Hapo nje unataka kwenda pana hatari. Akaniambia kwenye siku ya Krismasi akatoka mtaa akakutana na jamaa moja ambaye alikaa kama ana pesa, alikuwa ni daktari, akalala naye. Alipolala naye, shetani akamwambia umepata mimba. Akaamua kutoka Rumuruti akaja Nyahururu kuja kupima mimba. Akifika Nyahururu, akiingia hospitalini akakuta nyang'au ingine, fishi ingine, nayo ikamwambia vipimo vya kupima mimba vimeharibika hapa, nitatumia methodi ingine nihakikishe nimejua kama una mimba. Akasema nitakushikashika matiti ili nihakikishe kama una mimba. Na kuna wachungaji wanayo tabia, wewe fishi mula watu, na wewe unaomba wako ukisema yes, yes, I receive, yes, I receive, yes. Unakuja kureceive kitu kingine ambao kwa umeende. Imekuja kutangaza Yesu aliye hahitaji mkono wa pasa, anaweza akafanya makuu katika maisha yako katika jina la Yesu. Yule mdada wa watu akashikwa shikwa matiti, baadaye akapimwa sehemu ingine, wacha mimba. Alipopimwa hizo sehemu zingine, akarudi tena Rumuruti. Amefika Rumuruti, amekaa mahali, akasikia watu wakijadili wakisema daktari fulani ni mgonjwa ako na ukimwi. Akaanza kilio, kilio atapeleka wapi? Kilio ataletea Luka, naye Luka ameokoka mpaka amechomelewa. Anajaribu kunieleza, hata naichukulia zimbu, hata sishikanisha, ananiambia nini? Ila nikwambia mtu wa Bwana, shetani ana maisha na wewe, shetani Ishi tufe. Tukamshika, nikapita naye hapo kwa kioo, jogoo mweupe, ana hata nywele, mweupe shwe. Kafika nyumbani, nikamwambia mama, niletee baida ya kufunga chuma za lendo ili nikae distance. Akasema moto uwekwe wa kutosha, kwa sababu kile kitatokea kitokea. Nasema watu wa Bwana, Yesu anakuja kuharibu kazi ya shetani. Hata ukataa, you cannot survive the gospel of Jesus. Yesu peke yake anaweza akakusaidia, ataingilia kati atusaidie at the 11th hour. Tukamweka kwa moto na jogoo akaanza kuchomeka bila kujitikisa, lakini moto unamweza, moto ukamweza akaisha. Akimalizika kuchomeka, waimbaji wakapona, mkutano ukapona. Mwenye jogoo, mwenye jogoo, maana hata najua ananisikia. Mwenye jogoo, mwenye jogoo, Yesu atakusaidia. Kuna mahali shetani anataka kukupeleka, lakini Yesu amekuja kukusaidia. Haujaja huu mkutano bahati mbaya, umekuja na sababu nzuri, na Yesu yuko tayari. Yesu yuko hapa tayari kukusaidia. Dada yangu, msaada ni Yesu, msaada ni Yesu, msaada ni Yesu. Msaada ni Yesu, msaada ni Yesu, msaada ni Yesu, msaada ni Yesu. Sasa naomba tusogee tuombe, kwa sababu Yesu anataka kukusaidia sasa hivi. Wewe chukua hatua ya imani.